Safari iliyogharimu masaa kadhaa, safari iliyogusa halmashauri nne ndani ya mkoa wa Mtwara, yaani halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, Mtwara Vijijini, halmashauri ya mji Nanyamba na hatimaye kuingia halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, kisha kula vumbi kuelekea kwenye kijiji cha Mchichira, kijiji alichozaliwa mwanamuziki nguli nchini Tanzania aitwaye Field Marshal Halila Tongolanga aliyefariki dunia mwezi kama huu wa sita tarehe 5 mwaka 2017. Kwa maana nyingine, huu ni mwezi wa kumbukizi ya kifo cha msanii huyo aliyekuwa maarufu Tanzania, lakini pia kwenye nchi ya Msumbiji. Watu wa Field tumefanikisha kufika nyumbani kwao katika kijiji hiko cha Mchichira, na hii ndio nyumba aliyozaliwa Field Marshal Tongolanga.
Kila munu avena kwao, hapano pa chilambo, kwa baba yena kwa mama ye, kwa vele kwejije. Kila munu lina noela jama, lisiku lya kwao, akakumbukila valongo vake jama, mwisungu mwake unowanga. Ni moja kati ya wimbo ambao ameimba nguli wa muziki kutokea kusini kabisa, anazungumzia Mtwara kwenye kijiji cha Mchichira. Anafahamika kama Field Marshal Tongolanga. Tukisema hivyo tunaweza tukawa tunaelewana vizuri. Ni mzaliwa wa kusini na ametokea kwenye kijiji cha Mchichira. Leo Faida Online TV, watu wa field, tumefika kwenye kijiji cha Mchichira na tumekuja kuzungumza na mama yake mzazi ambaye yupo mpaka leo. Atuambie pengine kwa upande wake yeye anamzungumziaje mwanaye huyu Tongolanga, maisha yake alikuwaje hapo mwanzo na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Bi Mariam Mohamed Chiyoha.
Abe.
Huyu Tongolanga alikuwa ni mwanao wangapi?
Tangu uzazi wangu huyu alikuwa mwanangu wa tatu kuzaliwa, yule dada yake yule.
Yule ambaye anafua.
Akazaliwa mwingine marehemu, amezikwa Dar es Salaam huko. Akazaliwa yeye watatu. Kwenye watoto wangu walikuwa watoto 7. Watatu wamefariki, wanne wapo.
Wanne wapo.
Alivyokienda shule kusoma, hapa tulikuwa na mti msufi, akakata ye mwenyewe, akatengeneza nini? Gitaa.
Anakuchezea hivi.
Akienda shule kusoma, anasoma saa 6 mapumziko haji nyumbani,
Anaenda kwenye gitaa lake.
anakaa na wenzake na gita lake. Anasema jamani, wenzake wanakimbia, wewe. Akasema jamani, gitaa hili hebu tupige tuimbe. Wale kukubaliana nayo wakikubali, wengine wanaambia wanampuuza, wanarudi. Kazi ni hiyo mpaka mmaliza shule ya darasa la 7. Huko nyuma akisoma hata Kiarabu, baba yake alikuwa mwalimu wa Kiarabu, Qur'ani ameisoma.
Alikuwa shekhe?
Baba yake alikuwa shehe. Alivyokwenda kwenye Maulidi, yeye na kaka yake, hakuna mwingine aliyokiimba tena, ni yeye na kaka yake.
Ni yeye tu.
Alikuwa na kaka yake huyo marehemu kwenye kasida huko alikuwa Baraka Yusuf Hamis Tongolanga.
Kwenye kaswida huko?
Akaja yeye Halila Yusuf Hamis Tongolanga. Wakifika kwenye Maulidi hakuna wengine waliokiimba, ni wao. Baada ya kumaliza kusoma shule akaondoka. Baba, mimi nataka kwenda mjini. Nataka kwenda mjini ndiye. Akaenda akarudi. Kutoka kwake siku aliondoka ilizaa korosho mali ya nyuni. Bado korosho hazijazaa.
I see.
Tukaziokota tukapata gunia moja, akazikaanga. Ilikuwa tarehe hiyo nasahau, baada sikusoma. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 7 7 7 Mtwara. Akabeba zile korosho
Do.
kwenda kuziuza kule. Basi safari ya kurudi huko nyumbani tena.
Moja kwa moja la
Ile ndio imefanya nauli.
I see.
Alifanya nauli ya kuondoka.
Kwenye nyimbo zake pia anatajataja maeneo kama Maputo, Msumbiji, ameshawahi kuishi huko.
Amitembelea kama kisafara, kama msafara huu. Wakimuita njoo, anaenda Msumbiji. Kileno akijua kusema, Kimakua akijua kuimba, Kimakonde cha kwa wenzetu, Kimawiha ndio chake. Eti mimi Mawiha.
Kwa sababu tu ya labda yeye alivyojiweka.
Nyimbo zile. Na kuna mama leo kapiga na picha wa Kimakonde huko kwa Dar es Salaam huko. Wakasema ni mama yake mzazi huyu.
Kumbe sio kweli jamani.
Huyu mama yake mzazi, wengi wamemwona wasema huyu ni Makonde wa Msumbiji, Tongolanga huyu. Sio wa Tanzania hii.
Wakati mamake mzazi uko huku.
Mimi Msumbiji sijui.
Okay, ni mambo gani ambayo unajivunia kwa mwanao marehemu Tongolanga?
Mambo najivunia. Ameniachia mtoto. Ameacha nyumba ipo mjini Dar es Salaam huko huko.
Umeshawahi kwenda?
Nilikana mwenyewe yupo hai na baada ya kufariki nimeenda. Na kuna mdogo wake wa mwisho wangu mimi yupo huko huko Dar es Salaam huko.
Anakaa kwenye hiyo nyumba.
Anakaa yuko kwenye nyumba hiyo.
Na huyo mtoto wake yuko wapi?
Mtoto wake yupo Arusha. Alipokaanzia kuimba mwimbo wa kwanza wa kila mtu avena kwao Munduli.
Ah, ndio. Yeah. Ndiko aliko mtoto.
Aliimbia Munduli.
Okay. Sawa, katika nyimbo zake zote ambazo marehemu mwanao ameimba, wewe ni wimbo gani ambao unaupenda ambao ukisikia unakukosha kweli? Unakumbuka wote?
Nyimbo mboni
Nyingi. Kila munu avena kwao
huyu dada yake anaweza kuimba wote mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Huwa kwanza aliyoimbia Munduli. Anaweza kuimba dada yake wote anaumaliza. Kila mtu aena kwao, kwa mama na babaye. Kwa bale kwa jije.
Kila munu lina noela.
Siku anaenda kwao unanogea. Na salamu.
Hata huyu mpwawe ana uwezo.
Huyu hapa Mwipwawe ana uwezo kuimba nyimbo zenyewe zote wanaweza kuziimba. Mimi si sasa mkubwa.
Ndio.
Kama mnakumbuka nyimbo zingine alisema Kuluthumu, ndio huyu Kuluthumu.
Kuhusu mwenyewe huyo alontaja Mwipwawe.
Mpwalo jamani.
Nyimbo ni nyingi.
Yeah.
Kila nyimbo ninayosikia mimi, hakuna nyimbo isiyo ninogea kunyimba.
Zote unazoea.
Zote nazitaka. Sasa kama kwa kuimba mimi mwenyewe sitaweza kuziimba.
Huwezi kuimba. Ile na Chisuvele unaimbaje?
Sijui yenye mwana.
Alemba Harmonize. Nishasahau kile kipande.
Well,
Dada unaikumbuka kidogo kile kipande unaimbaje?
Ile kila munu ave na kwao, hapana tukavele chihi.
Ah, yeah.
Ndini kwa walisiku kila munu lya hena ya kwao.
Ah.
Chonde chonde mukapata munaluva.
Nakuvalile kukaya.
Chonde chonde.
Mukapata munalivalile kukaya. Kukaya. Ah, bwana hatari sana. Bwana mtazamaji wa Faida Online TV, ni burudani ambayo tunaipata leo kutokea hapa nyumbani alikozaliwa marehemu Tongolanga. Hapa ni Mchichira, kijijini kabisa kwenye wilaya hii ya Tandahimba. Tuko mpakani kabisa huku na tumetembelea hapa leo Faida Online TV kwa ajili ya kuweza kupata historia ya Tongolanga, alikuwa na maisha gani. Kama sikia, huyu ndo mama yake mzazi. Kuna wale ambao wanasema oh, kuna mama yake alipiga naye picha yule ni tunasema wale wa Makonde wa Msumbiji, lakini sio hivyo. Huyu ndo mama yake mzazi na tumetembelea hapa kwa ajili ya kuweza kupata historia ya Tongolanga na maisha mengine kama hayo. Kama alivyotuambia, alikuwa ni mcheshi, amemwachia mtoto, pia ameacha nyumba Dar es Salaam, lakini pia anajivunia kuwa na huyo mwanae. Mwisho kabisa, mkubwa, vipi, kuna watu wanakutembelea tembelea hivi, watu wadau wa mziki kuja kukusalimia?
Hapa alikuja mmoja tu kuja kunisalimia, lakini wengi wanaimba wanamuziki hamna.
Unamkumbuka nani alikuja?
Huyo aliyokaja huyo hakuwa mwanamuziki.
Alikuwa tu
Alikuwa tu mdau tu wa kumpenda Tongolanga. Lakini wanamuziki hao hakuna hata mmoja aliyosema kwamba tuende pale tukamsalimia yeye, hilo hamna.
yes. Kuna manufaa ambayo unapata kupitia nyimbo ambazo mwanao ameziacha?
Hamna.
Hakuna chochote. Kwa hiyo sasa imebaki tu kusikiliza nyimbo za mwanao basi.
Kusikiliza tu basi.
Kwa hiyo hunufaiki chochote na nyimbo za Tongolanga?
Hamna. Hamna.
Okay. Asante sana baby. Bai mama nyalala mama nangu ndiuya nikachinguvangulile mnyambo wa kutimae baingupelekeje kwa akangulole alipete nindukuluwe ndiuya. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.